Na basi mtazamaji, tukisalia kwenye taarifa hiyo hiyo, ningependa sasa hivi tuelekee moja kwa moja katika eneo hilo la Sagana, tuungane na mwanahabari wetu Marie Yambo ambaye anazidi kuifuatilia taarifa hiyo. Marie, umekuwepo kuanzia leo asubuhi, hebu tueleze taswira iko vipi na maandalizi pengine yanaendeleaje kwa sasa?
Naam, shukran Kware. Tunakuja kwako moja kwa moja kutoka eneo la Nyeri kwa sasa, lakini hapo mbeleni tulikuwa katika eneo la Sagana ambapo Rais Uhuru Kenyatta aliweza kukutana na wawakilishi wodi kutoka maeneo ya Mlima Kenya. Cha muhimu ni kwamba walikuwa wakizungumzia mchakato ama niseme kwamba ni mswada wa BBI ambapo Rais Uhuru Kenyatta aliweza kuwahimiza kuunga mkono mswada huo. Pia tuliweza kuzungumza na baadhi ya wawakilishi bunge hao ambao walionekana kufurahishwa na mazungumzo yao na Rais Uhuru Kenyatta, na watu walituelezea kwamba kwa kutoka leo wameweza kuelewa kwa kina mswada huo wa BBI, na ni kwamba wataweza kurudi mashinani na kuweza kuwahimiza wenzao ambao huenda kukawa wanatashwishi moja ama nyingine, na pia kuwahimiza wananchi kuunga mkono mswada wa BBI. Mojawapo ya mafaida ambao walituelezea kwamba wanafurahishwa na BBI ni kwamba BBI itaweza kuleta maendeleo katika maeneo za kaunti na pia mashinani, kutokana na kwamba itaweza kuongeza mapato kutoka asilimia 15 hadi 35 katika maeneo za kaunti. Vile vile kuna kile kipengee ambacho kitaweza pia kuhakikisha kwamba maeneo ya wadi yanaweza pia kupokea fedha, na hivyo basi kutakuwa na maendeleo katika maeneo ya mashinani. Walituelezea kwamba kutokana na BBI kutaweza kuwa na kuongezwa pia kwa maeneo bunge, na kwamba kukiongezwa maeneo bunge inamaanisha kwamba pia wataongeza fedha katika maeneo hayo. Hivyo basi kwa jumla ni kwamba kutakuwa na maendeleo mengi kutokana na mswada huu wa BBI ikiweza kupitishwa katika maeneo za county. Vile vile pia mswada huu wa BBI ulituambia kwamba wanafurahishwa nao kutokana na kwamba itaweza kuleta uwiano. Kumbuka kwamba mara kwa mara tukienda katika uchaguzi huwa kuna ghasia za baada ya uchaguzi. Hivyo basi BBI hii itaweza kuhakikisha kwamba kuna ule uwiano na amani, kwani kila jamii itaweza kuwakilishwa katika sehemu za uongozi. Nafikiri kwa sasa ni hayo tunaweza kuelezea, lakini kumbuka kwamba kesho pia Rais Uhuru Kenyatta ataweza kukutana na wawakilishi wa bunge, yani members of parliament, na pia magavana, na tutaweza kudadisi mengi kuhusiana na huo mkutano wao, tutaweza kukuelezea, na hivyo basi kwa sasa narudisha usukani kwako ili uweze kuendelea na habari. Kwaheri kwa sasa.